Katika kiwanda cha burudani, moja kati ya stori ambayo inatikisa vichwa vingi vya habari duniani kote ni pamoja na stori ambayo inamuhusu msanii mkongwe, rapa, mtayarishaji wa muziki pamoja na mwanamitindo wa muda mrefu kutoka nchini Marekani, maarufu kama P Diddy, lakini majina yake rasmi anaitwa Sean Combs. Taarifa mpya inayomhusu P Diddy inasema kwamba orodha ya majina ya watu wanaodaiwa kushirikiana na msanii wa Marekani Sean Diddy Combs anayetuhumiwa kwa makosa ya unyanyasaji, ulaghai na biashara ya ngono inatazamiwa kutajwa hivi karibuni katika hatua nyingine ya kesi zinazomkabili msanii huyo. Wakili mtetezi wa waathirika wa matukio hayo Tony Buzbee amethibitisha kuwepo kwa taarifa hiyo. Majina hayo yatawashtua. Wakati akitangaza kesi mpya zilizofunguliwa dhidi ya msanii huyo kwa niaba ya waathiriwa 120 wanaodaiwa kunyanyaswa kingono na Diddy, amesema siku itakuja ambapo tutataja majina mengine isipokuwa Sean Combs, na kuna majina mengi tu, Buzbee alidokeza hivyo. Wakili huyo ameongeza kuwa kwa sasa ana mpango wa kuwasilisha kesi hizo katika majimbo kadhaa kwa muda wa siku 30 zijazo, na ameahidi kufichua majina hayo. Na baadaye pia amethibitisha kuwa nusu ya walalamikaji ni wanaume na kwamba mashambulizi mengi yanayodaiwa yalifanyika New York, California, Georgia pamoja na jimbo la Florida. Malalamiko 120 ambayo yametangaza kwa sasa yanaanza katika kesi za mwaka 1991, huku mshukiwa mdogo kabisa anayedaiwa kunyanyaswa na msanii huyo ametajwa kuwa mtoto wa umri wa miaka 9 tu, huku wanaomshtaki Diddy wengine 25 wakisema kuwa walikuwa watoto wadogo wakati msanii huyo anawatendea uhalifu huo. Diddy mwenye umri wa miaka 54 amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya shirikisho nchini Marekani kwa makosa ya ulaghai na biashara ya ngono, na hata hivyo msanii huyo amekanusha makosa yote hayo na amekana hatia ya madai ya jinai, huku akiendelea kushikiliwa katika gereza la Metropolitan Detention Center maarufu kama MDC bila ya kupata dhamana at this time around. Nini maoni yako kufuatia mkasa huu ambao unamhusu msanii Puff Daddy maarufu pia kama P Diddy kutoka huko nchini Marekani? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta. Endelea kuwa na sisi kwa kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X kwa jina la VOT_media, Facebook tunapatikana kwa jina la VOT Media TZ, bila kusahau pia kule TikTok tunapatikana kwa jina la VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa kwanza kujipatia taarifa zetu pindi tu zinapokuwa tayari. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.